Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa miongoni mwa wale ambao tunatamani angalau kuweza kufahamu dini yetu na kujua mpangilio na utaratibu wa ibada, na ibada yoyote ambayo utaifanya pasipokuwa na elimu nayo, basi ibada hiyo itakuwa ni yenye kurejeshwa. Hivyo suala la kutafuta elimu juu ya masala ya ibada ni jambo la muhimu sana, ambalo si tu muhimu bali ni wajib, ni jambo la faradhi. Katika darasa yetu ya leo tutaangalia kitabu cha Safinatu nnajaa, kitabu cha Safina au Matnu Safinatu nnajaa. Na kitabu hiki moja kwa moja msingi wake ni madhhab ya Imamu Shafi'i, lakini kwa upande wa fiqhi. Na tunapozungumza fiqhi tunazungumzia masailul ibadati, mambo ya kiibada. Ndani yake humu tutajifunza masala mbalimbali kuhusiana na tohara, masala ya swala, zaka, hija pamoja na saumu. Na insha Allah tutapata faida ya mambo mbalimbali kuhusiana na dini yetu, mambo ya najisi, mambo ya hadathi na masala ya hadathi ndogo na hadathi kubwa kwa ujumla. Insha Allah siku ya leo tukiwa tunaanza katika ukurasa wetu, ukurasa wa mwanzo kabisa wenye nambari 2, hapa kuna utangulizi Sheikh ameuweka, na utangulizi wetu huu umeanza na sehemu ya aya katika aya za Qur'an, hadithi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale aliposema man yuridillahu, mtu mwenye kupendelewa na Mwenyezi Mungu, bihi, kwa mtu huyo, khaira, wema, yufaqihuhu fi din, humzindua Mwenyezi Mungu mtu huyo katika ibada. Man yuridillahu, mtu mwenye kupendelewa na Mwenyezi Mungu, bihi, kwa mtu huyo, khairan, wema, yufaqihuhu, humzindua Mwenyezi Mungu mtu huyo, fi din, katika ibada. Maana kwamba Mwenyezi Mungu akikutakia wewe kheri au akikutakia wema, Mwenyezi Mungu moja kwa moja yeye hukuzindua na kukuelekeza katika ibada. Kwa hiyo ni fursa kubwa adhimu kwake mwanadamu, kwake mja, kutafuta ule mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kutafuta fursa kwa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu fursa zake ni muhimu sana na ni nzuri na ni fursa ahamun. Kwa hiyo tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu ili tupate kuzinduliwa na tupate kufahamishwa na Mwenyezi Mungu apate kutusukuma katika kheri na kutia raghba na hamu ile ya kufanya mambo ya kheri na ibada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama ambavyo tuliona katika darsa ya tafsiri ya Qur'an kwamba jambo lolote lile linaloanzwa la kheri latakiwa lianziwe na Bismillahir Rahmanir Rahim. Na bismillah ina siri nyingi, na bismillah ina mambo mengi makubwa na mazito, si wakati wake, lakini tutapata baadhi ya siku ambazo tutaweza kuizungumza bismillah na fadhila zake na kheri zake na matunda yake makubwa ambayo Mungu kaweka katika siri asrar, siri za kisiri, siri zilizo nyingi.
Tunapoitafsiri Bismillahir Rahmanir Rahim, tunaitafsiri kwa mujibu wa lile jambo ambalo tunalifanya au kwa mujibu wa ile fani au kitabu ambacho tutakuwa tunakisoma. Kwa kuwa tunaanza kitabu cha Safinatu nnajaa na bismillahi, tutaitafsiri kwa mujibu wa kile tunachokisoma katika Safinatu nnajaa. Kwa maana tutapita kama hivi: Bismillahi, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu kukisoma kitabu changu cha Safinatu nnajaa. Ndio maana imetangulia bismillahi, Shekhe kaitanguliza bismillahir rahmanir rahim kwa mujibu wa kile ambacho anataka kukisoma, na sisi tutaitafsiri bismillahir rahmanir rahim kwa namna ile ambayo ya kile ambacho tunakisoma. Kwa hiyo tunaanza bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu kukisoma kitabu changu cha Safinatu nnajaa. Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kurehemesha rehma kubwa kubwa duniani. Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kurehemesha rehma ndogo ndogo akhira. Na tulifafanua katika tafsiri ya Qur'an kwa nini rehma kubwa kubwa duniani na kwa nini rehma ndogo ndogo akhira. Kwa sababu Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kurehemesha rehma kubwa kubwa duniani, kwa sababu katika dunia kila mtu anapata rehma na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema za Mwenyezi Mungu zinamhusu kila mtu, hata awe kafir, hata awe muasi, awe mtu fasik. Lakini Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kurehemesha rehema ndogo ndogo akhira. Ni ndogo ndogo kwa sababu zitawahusu watu fulani, ni kubwa, ni nyingi, ni zenye kuzidi, lakini kwa kuwa zitawahusu watu fulani zikatafsiriwa au ikatafsiriwa Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu mwenye kurehemesha rehema ndogo ndogo akhira. Na tunapozungumza Safinatu nnajaa, kitabu chetu hichi tunachosoma cha fiqh maarufu kabisa, Safinatu nnajaa maana yake ni jahazi lenye kuokoa, jahazi la uokovu. Safinatu nnajaa ni jahazi la uokovu. Ameita kitabu chake jahazi la uokovu kwa maana atakayesoma kitabu hiki akakifahamu, basi tayari ni kama mtu ambaye kapanda chombo, jahazi au meli, akavuka salama na safari yake akafika salama. Na sote tuna safari tunakwenda, tunafanya ibada, tunajitahidi kumtaja Mwenyezi Mungu ili safari yetu ya maisha iwe ni salama, tuende salama kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdu, kila sifa njema lillahi ni za Mwenyezi Mungu au zinamthibitikia Mwenyezi Mungu, Rabbil alamina, Bwana wa walimwengu wote. Alhamdu, kila sifa njema lillahi zinamthibitikia Mwenyezi Mungu, Rabbil alamin, Bwana wa walimwengu wote. Sifa zote nzuri, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabihi, na kwake yeye Mwenyezi Mungu, nastainu, tunaomba msaada, ala umuri dunya, juu ya mambo ya kidunia, wadin, na mambo ya akhira. Wabihi, na kwake yeye Mwenyezi Mungu, nastainu, tunaomba msaada, ala umuri dunya, juu ya mambo ya kidunia, wadin, na mambo ya akhira. Wa sallallahu, na rehma za Mwenyezi Mungu, wasallama, na amani za Mwenyezi Mungu, ala sayyidina Muhammad, ziwe juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamin nabiyyin, mwisho wa mitume, khatamin nabiyyin, mwisho wa mitume, wa alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajma'in, wote pia, wa alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajma'in, wote pia. Wala haula, wala hakuna hila. Hapa nitatafsiri tafsiri wanayopita wazee, maana wazee wetu mashekhe zetu alhamdulillah walikuwa na tafsiri ya ufasaha na walikuwa na tafsiri nzuri yenye kukunjuka ambayo ulikuwa huhitaji sana kuuliza kinacho huhitaji kukunjuliwa zaidi maneno, kwa sababu maneno yao yalijitosha na maneno yao yalikuwa ni yenye kufahamika vizuri. Kwa hiyo hii la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim walitafsiri hivi: wala haula, wala hakuna hila mtu kujitia katika taa ya Mwenyezi Mungu, Wala haula, wala hakuna hila mtu kujitia katika taa ya Mwenyezi Mungu. Wala quwwata, wala hakuna nguvu mtu kujitoa katika maasi. Wala quwwata, wala hakuna nguvu mtu kujitoa katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Illa billah, isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Illa billah, isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Al-Ali, aliye mtukufu, al-azim, aliye mkubwa. Illa billah, isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, al-Ali, aliye mtukufu, al-azim, aliye mkubwa. Naam, nitarejea na maelezo mafupi ili darsa yetu kwa leo iwe tumeifungua kwa utangulizi huo na tumefaidika kwa utangulizi kabla hatujaendelea kupata yale ambayo Sheikh ameyakusudia kuyaweka katika darasa yake. Tumeanza au akaanza na utangulizi kusema yuridillahu, mtu mwenye kupendelewa na Mwenyezi Mungu, bihi, mtu huyo, khairan, wema, yufaqihu fi din, Mwenyezi Mungu humzindua mtu huyo katika ibada. Yufaqihu fi din, humzindua Mwenyezi Mungu mtu huyo katika ibada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu kukisoma kitabu changu cha Safinatu nnajaa. Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu mwenye kurehemesha rehema kubwa kubwa duniani. Ar-Rahim, mwenye kurehemesha rehema ndogo ndogo akhira. Akaendelea shekhe kumsifu Mwenyezi Mungu, akasema alhamdulillah. Hapa akaleta shukrani, na sisi tutakiwa tuwe ni waja wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kaanza na bismillah, kisha amekwenda na shukrani kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kila muda watakiwa wewe ulete shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, zinamthibitikia Mwenyezi Mungu, au lillahi, ni za Mwenyezi Mungu, Rabbil alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Tulisema Rabbi ni Bwana, lakini iko na maana ni Bwana mlezi, alalamin, walimwengu wote. Wabihi, na kwake yeye Mwenyezi Mungu, nastain, tunaomba msaada, ala umuri dunya, juu ya mambo ya kidunia, wa din, na mambo ya akhira. Kuna ad-dunya wa din, zimekaa pamoja, ad-dunya wa din, maana yake ad-dunya wal akhira. Ala umuri dunya, juu ya mambo ya kidunia, wa din, na mambo ya akhira. Hapa tuliona jana tulipopita katika darasa ya tafsiri ya Qur'an, neno nasta'in tunaliomba katika suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo tunaendelea pale pale tu kwamba tunataka msaada kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bihi, na kwake Mwenyezi Mungu, nasta'in, tunaomba msaada, ala umuri dunya, juu ya mambo ya kidunia, wa din, na mambo ya akhira. Wa sallallahu. Sasa angalia shekhe, baada ya kuanza na bismillah akaja na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Sasa anamtakia swala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamtakia rehma, na ni jambo ambalo muhimu sana katika kila jambo lako, mtangulize sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumtanguliza Allah, bismillahir rahmanir rahim, penda sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya siku tutakutoa faida na siri za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ufupi, unapomswalia Mtume ndio ufunguo na ufunguzi na baraka katika mambo yako na kuyatakia kheri na wepesi mambo yako. Wa sallallahu, na rehma za Mwenyezi Mungu, wasallama, na amani za Mwenyezi Mungu, ala sayyidina Muhammad, ziwe juu ya bwana wetu Muhammad, khatamin nabiyyin, mwisho wa mitume. Tunajua sote kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, khatamin nabiyyin, mwisho wa mitume, wa alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajmaina, wote pia. Unaona shekhe hakuwasahau jamaa za mtume na masahaba za mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajmaina, wote pia. Wala haula, wala hakuna hila mtu kujitia katika taa ya Mwenyezi Mungu, wala quwwata, wala hakuna nguvu mtu kujitoa katika kumwasi Mwenyezi Mungu, illa billah, isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, al-Ali, aliye mtukufu, al-azim, aliye mkubwa. Hii la haula wala quwwata illa billah ni pana sana, maana yake ni kubwa sana, lakini kwa uchache wa elimu zetu ama kwa uchache wa muda wetu pia itatosha tukisema kwa ufupi tu kwamba mtu hana hila yeye kujifanya akawa mtu mwenye kuswali, hana hila akawa ni mtu wa ibada, hana mbinu wala mipango yeye mwenyewe binafsi akajifanya mtu wa kheri, Isipokuwa Mwenyezi Mungu amthibitishe yeye na amuongoze na amsaidie kumpa ile raghba na taufiki ya kufanya hivyo. Kinachotakiwa ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu atupe hayo. Ndio maana akasema hakuna hila mtu kujitia katika taa ya Mwenyezi Mungu, yani mtu kujitia katika utiifu. Hakuna hila, mbinu, labda ufanye mbinu fulani ili wewe ndio uwe mtu wa kheri, lakini yataka hii kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu ili Allah ndio akupe taufiki yake kufanya hivyo. Walakini wala quwwata, wala hakuna nguvu mtu kujitoa katika maasi ya Mwenyezi Mungu, ukajifanya wewe ndio usimwasi Mwenyezi Mungu, ukatumia nguvu zako wewe binafsi. Watakiwa utumie nguvu ya kumuomba Allah, watakiwa utumie kumtaka Allah msaada katika kukufanya wewe ukawa mtu wa kuachana na maasi, kujipinda na kufanya mbinu mbalimbali zaidi za zile za kheri ambazo zitakufanya Mwenyezi Mungu akupe hiyo nguvu, akupe hiyo taufiki yake. Illa billah, isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu al-Ali aliyemtukufu, al-azim aliyemkubwa. Insha Allah kwa utangulizi huo yatosha darasa yetu insha Allah kwa siku ya leo, lakini tuendelee kuwa sambamba na darasa zetu hizi ili tupate faida hiyo hiyo ambayo Mwenyezi Mungu atatupa taufiki kuipata na atujalie kheri kuweza kuitumia ilmu katika maslahi yetu ya kidunia, lakini kwa ajili ya kuitengeneza akhera yetu, ili tuweze kuwa salama siku ya Kiyama, kwamba ya Rabbi, sisi tulijishughulisha tukasoma kadri tulivyopata, lakini tulitumia muda wetu vizuri, kwa sababu huu wakati ambao utautumia kusikiliza darasa, wakati utautumia katika kheri, unaongezwa thamani katika mizani yako ya matendo mema, inaongezwa fadhila na unaongezwa muda huu katika mizani yako ya kwamba wewe ulitumia muda wako katika kheri. Wa ila huna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.